Jambo na karibu katika chaneli ya MuPhilip Media. Ni habari njema kwa kanisa la Tanzania ambapo Baba Mtakatifu kwa mara nyingine tena ameweza kuinua wachungaji wawili ndani ya kanisa la Tanzania katika majimbo ya Bukoba na jimbo la Njombe. Katika taarifa iliyotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, katika barua yake Baba Mtakatifu Francisco amemteua Padri Jovitus Mwijage kuwa askofu mteule wa jimbo Katoliki la Bukoba. Askofu Jovitus Mwijage ni moja kati ya mapadre ambao wamewahi kufanya kazi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa nyakati tofauti, lakini Father Mwijage pia alikuwa anafanya kazi pale Baraza la Maaskofu katika idara ya mashirika ya kipapa ulimwenguni, na tunampongeza sana Baba Mwijage kwa kuteuliwa kuwa askofu mteule wa jimbo Katoliki la Bukoba. Hongera sana wana Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, hususan idara ya PMS, Sister Ida, Sister na masista wengine ambao wanafanya kazi pale idara ya PMS Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Historia ya Father Mwijage, Father Jovitus Mwijage alizaliwa Desemba 2 mwaka 1966 wilayani Misenyi, jimbo Katoliki la Bukoba, na alipata daraja takatifu ya upadre mnamo Julai 20 mwaka 1997. Tunakupongeza sana na hongereni wanajimbo Katoliki la Bukoba. Baba Mtakatifu kwa hatua hiyo tena amemteua aliyekuwa msimamizi wa jimbo Katoliki la Njombe Padri Eusebio Samuel Kyando kuwa askofu mteule wa jimbo Katoliki la Njombe. Hakika Mungu ametenda kwa jimbo Katoliki la Njombe na sasa wamepata padri mteule, askofu mteule wa jimbo hilo, Baba Padri Eusebius Samuel Kyando ambaye sasa ndo askofu mteule wa jimbo hilo. Lakini pia Baba Askofu huyo mteule Eusebius Samuel Kyando alizaliwa Machi 7 mwaka 1964 wilayani Makete, jimbo Katoliki la Njombe, lakini alipata daraja takatifu ya upadri Juni 19 mwaka 1996. Utaona hapo kwamba wamepishana mwaka mmoja na Father Jovitus ambaye pia naye ni askofu mteule wa jimbo Katoliki la Bukoba. Hawa naweza kuwaita ni mapacha sasa ndani ya utumishi wa kanisa Katoliki. Hakika Mungu ametenda kwa kanisa Katoliki, nami nitumie nafasi hii kuwapongeza hasa hawa watumishi wapya ndani ya shamba la Bwana ambao hakika Mungu amewachagua waweze kuwachunga kondoo wa majimbo hayo. Lakini pia niweze kumpongeza katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padri Dr. Charles Kitima kwa kazi nzuri katika uongozi wake. Hakika katika muongo ambao amekuwa katibu, kanisa limeshuhudia mambo mbalimbali mazuri, mambo mbalimbali, kanisa likinemeka kwa kupata wachungaji wengi wengi wengi, Baba Kardinali Protas Rugambwa ambaye pia tumempokea wiki au mwezi wiki chache zilizopita toka kusimikwa kule nchini Roma, nchini Italia. Lakini tunawapongeza wote ambao hakika mmeteuliwa kuwa maaskofu. Mungu awabariki. Na sasa na sisi MuPhilip Media tunawatakia kila jema, utumishi mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji.